Asante Mara 21.
Sana tu.
Coronavirus in the sporting world. Dunia ya michezo ilikumbwa na sintofahamu ambayo ilizua mijadala lukuki juu ya mwendelezo wa baadhi ya matukio makubwa ya kimichezo kufuatia janga la maradhi yanayosababishwa na virusi vya Corona. Ligi ya Ufaransa na ile ya Italia zililalamika kuwa za kwanza kusimamisha baadhi ya michezo yake, huku mingine ikichezwa bila mashabiki kama ilivyokuwa kwenye mechi za Italia. Mamlaka za soka barani Ulaya, hususan kwenye ligi kubwa tano na hata hapa nyumbani Tanzania, zilizuia wachezaji kushikana mikono, japo kwa kesi ya Tanzania na kule England bado mashabiki waliruhusiwa kuingia viwanjani katika hali inayofikirisha juu ya zuio la watu kushikana mikono. Hii haikuwa kwenye soka pekee, bali hata mchezo wa rugby ambapo michuano ya mataifa sita iliyopangwa kufanyika Italia iliondolewa kwenye ratiba kama ilivyokuwa mashindano ya tenis ya Indian Wells na mbio za pili za msimu wa Formula 1. Kwa upande wa ligi ya mpira wa kikapu NBA, kumekuwa na mijadala baina ya ligi na wachezaji, ambapo kamishna wa ligi hiyo Adam Silver alituma taarifa kwa timu za ligi kuwa tayari kwa michezo kufanyika bila kuruhusu mashabiki. Wachezaji, uamuzi ambao nyota wa ligi hii LeBron James alionekana kutokuunga mkono. Mipango mingine ilijadiliwa kuahirisha michuano ya Euro ambayo ilipangwa kufanyika mwaka huu kama ilivyokuwa kwa michuano ya Olympic ya mwaka huu iliyopangwa kufanyika huko Tokyo, Japan, ambayo imeahirishwa mpaka Juni mwaka 2021. Bara la Afrika lilichelewa zaidi kuchukua tahadhari ya kukabiliana na ugonjwa huu, hasa katika ngazi za mamlaka za soka, japo serikali kadhaa kama Uganda zilionekana kuwa mstari wa mbele kufikia hatua ya kuwarudisha watalii na wageni wengine waliogoma kuwekwa kwenye karantini ya siku 14. Hali ilipokuwa mbaya zaidi, shirikisho la soka barani Afrika CAF iliahirisha michuano ya CHAN iliyopangwa kufanyika mwezi Aprili Cameroon, ambayo sasa itafanyika Januari mwaka 2021, na kitu kilichoathiri ratiba michuano ya AFCON ambayo itafanyika 2022 Juni badala ya Juni 2021. Baada ya miezi mitatu ya matazamio, Juni mosi, baadhi ya ligi za Ulaya zilirejea bila mashabiki kuwapo uwanjani, kitu kilicholalamikiwa na vilabu vingi vilivyotangaza kupata hasara mapato ya mwaka mzima kukosa viingilio kutoka kwa watazamaji. Hali hiyo ya kutangaza hasara ilipelekea baadhi ya vilabu kupunguza mishahara ya wachezaji wake ili kuweza kujiendesha yenyewe. Hali ilikuwa tofauti nchini Tanzania, ambapo baada ya ligi kuruhusiwa kurejea, ilirejea na tahadhari ya kuingiza asilimia ndogo ya mashabiki, na baadaye hali ilitengemaa na mashabiki waliruhusiwa kuingia kama kawaida, hali ambayo ipo sawa mpaka sasa. Huko Ulaya kwenye ligi za baadhi ya nchi ndio kwanza zimeanza kuingiza mashabiki 2000. Ni mkono wa Isa Maeda, mimi ni Mbaruku Khan.
Asante Mara 21.
Sana tu.